Hapa tumehitimisha ujenzi wa banda la kufugia kuku. Hili banda lina uwezo wa kufuga kuku karibia 100. Hili sana sana ni kwa ajili ya kukuzia yale majogoo, ila tutakuwa tunachanganya majogoo na majike. Baadaye majogoo tunaweza tukaweka majike labda 20 juu na chini tukaweka 20 majike. Baadaye sasa yale majike yakipandwa yakaanza kutaga, tutayatoa, tunayapeleka, tunatengeneza banda jingine kwa ajili ya kutaga pamoja na kutotoleshea mayai. Sasa kwa sababu hapa hatuna incubator, kama tungekuwa na incubator, kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo wa kuchukua yale mayai. Baada ya kuchukua mayai tunaenda kuyaweka kwenye incubator, tunayatotolesha. Lakini kwa sababu tutakuwa hatuna incubator, kwa hiyo tutachukua kuku tutaenda kuwaweka kwenye banda lao la kutaga wale wajike. Baadaye wale kuku wakitaga, wakishazaa, kutakuwa na sehemu ya kutunza vifaranga kwa ajili ya kuwakuza. Kwa vifaranga vikikua sasa, baadaye ili banda linaweza likasave kwenye, tuna sort sasa majogoo. Tuna sort tunayaweka humu, yanakuzwa, yananenepeshwa humu. Yakishanenepa yanaingizwa sokoni. Kwa hiyo banda letu la kuku lipo ukingoni. Hapa tunamalizia tu kuziba kwenye kale milango tuliweka nyuma, chakula wanakula kwa mbele. Hapa kuku wanakaa humu, wakinya mavi yanadondokea hapa, kwa hiyo ni rahisi kuyatoa. Wakikaa ndani hatuweki chakula ndani, chakula chao kinawekwa kwenye hii gata. Na maji tutakuwa tunaweka humu, tutakuwa tunaweka kwenye chupa. Wakishakula chakula tunawekea maji, au maji tutakuwa tunawekea ndani. Kwa hiyo hapa tumejenga ya ghorofa. Banda letu ni la ghorofa mbili. Ghorofa la Mwijaku hili. Mwijaku usijisifu sana kukaa kwenye ghorofa, hata kuku wanakaa kwenye ghorofa. Kasoro swimming pool, tutawawekea swimming pool. Hatari sana.